Nikukaribishe katika sehemu ya 8, ikiwa ni season ya pili, simulizi inayoitwa Nilikosea Kuoa. Kama utakumbuka vizuri msikilizaji, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Nabii James alikuwa yuko hotelini na bidada na mzungumzia Sheila. Nabii James alikuwa anataka kufahamu ukweli juu ya bidada Amy, lakini hata ujuaji wa ukweli, hata upataji huo ukweli, ni lazima Sheila aseme ukweli. Je, Sheila atafunguka? Hatufahamu. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 8, ikiwa ni season ya pili. Sheila, niambie Sheila, nina hamu sana kutaka kufahamu. Hiki ndicho kitu pekee kilichonifanya nikuite hapa. Usiku huu wa leo nataka kujua mambo mengi kuhusu Amy. Sheila, usinifiche tafadhali. Hebu nieleze ukweli. Amy, it's payback time, aliwaza Sheila, alafu akakohoa kidogo na kuanza kusema. Nabii James, kwanza napenda nikushukuru sana kwa mzigo huu mkubwa ulionipa. Wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao, lakini wewe mimi nimekukubali kwa sababu umekuja wakati nikiwa na shida ya hela na umenipa kiasi nilichokuwa nakihitaji hata na zaidi. Nimekubali James, wewe ni nabii wa kweli.
Usihofu Sheila, pesa kwangu si tatizo. Sio tatizo hivi sasa. Muda wowote ukihitaji pesa, mimi niko tayari kukupatia hata mara 50 ya hiyo niliyokupa. Haya, naomba sasa uniambie ukweli.
Nabii James, naomba nikiri kwamba maono yako yanawezekana yalimaanisha mwanamke mwingine na sio Amy.
Kwa nini unasema hivyo Sheila?
Nabii James, naomba nikiri kwako kwamba Amy hayuko vile ambavyo wewe unamfahamu wewe. Amy ni mtu mwenye sura zaidi ya moja.
Sielewi Sheila, una maana nini? Hebu niweke wazi nijue.
Nabii James, kwanza kabisa naomba ufahamu kwamba katika siku zote za urafiki wenu hapakuwa na chembe hata ya ukweli ndani ya mahusiano yenu. It was all lies. Amy hakuwa na mapenzi yoyote yale kwako.
Kwa nini unasema hivyo Sheila? Nampenda Amy, nampenda sana. I loved her with all my heart and she loved me too. Ananipenda pia.
Ndiyo Nabii James, najua ulimpenda sana Amy, na hadi sasa bado unampenda sana. Lakini fahamu kwamba hakukupenda wewe hata kidogo. Alikuwa anakutumia tu. Hana hata chembe ya upendo kwako.
Oh my gosh. Haya mambo ni mapya kwangu, hebu nieleze. Kwa nini unasema hivyo Sheila?
James, wakati ule mkiwa katika mahusiano, Amy tayari alikuwa katika mahusiano na wanaume watatu tofauti tofauti, na wewe ulikuwa ni wanne. Hakuna aliyemfahamu mwenzake na wote aliweza kuwatumia vile yeye alivyokuwa anataka.
Sheila, una hakika na hicho unachoniambia?
Ndiyo James, nina uhakika kwa sababu mimi ndiye rafiki yake mkubwa na kila kitu chake lazima nishirikishe.
Okay, go ahead.
Kitu Amy aliwahi kuolewa wakati huo ukiwa nje ya nchi, na uliporudi kwa likizo hukujua chochote.
Really?
Ndiyo James. Amy aliolewa na kijana mmoja anaitwa Wayne. James, usichoke. Kuna mambo mengi sana ambayo nikikueleza hapa tunaweza tukakesha usiku kucha. Lakini kikubwa ambacho ninataka kukueleza ni kwamba ulipoondoka kwenda Urusi kimasomo, ulimwacha Amy akiwa na ujauzito mchanga.
Kweli?
Ndiyo James. Amy alibaki na ujauzito wako. Mume wake hakujua kama ujauzito ule ni wa kwako, na Amy akamdanganya kwamba mimba ile ilikuwa ni yake Wayne.
Nini kimetokea sasa?
Amy alijifungua mtoto wa kiume.
Oh, thank you God,
alisema James huku akiinua mikono yake juu na kumshukuru Mungu.
Sina cha kukupa Mungu wangu. Asante sana kwa zawadi hii ya mtoto,
alisema James, alafu akaanza kuongea maneno fulani ambayo Sheila hakuyaelewa ilikuwa ni lugha gani. Aliongea na Bi James huku akiwa amefumba macho.
Sheila, hizi ni habari nzuri sana ambazo nimezipata leo hii. Umeniletea habari njema ambazo zimeufurahisha mno moyo wangu. Ndio maana kila siku nilikuwa nikiota nyumbani, kumbe nyumbani kuna taarifa nzuri namna hii. Asante sana Sheila,
alisema Nabii James, kisha akainuka kutoka pale sebuleni akaingia chumbani, na baada ya muda mfupi akarejea akiwa na bahasha mkononi, akampatia Sheila.
Sheila, kamata hii.
It's $10,000 again. Umenipa habari ambazo zimeufurahisha mno moyo wangu. Sijawahi kufurahi kama nilivyofurahi leo. Oh, Mungu asante sana. Umenipatia na mimi mtoto, akasema Nabii James na kurejea katika sofa. Sheila aliona kama yuko ndotoni. Ndani ya muda mfupi tayari ametengeneza zaidi ya shilingi milioni 30.
So how my baby boy? Is he handsome?
Lazima nimwambie ukweli, aliwaza Sheila na kukohoa kidogo, kisha akasema, yes, he's very handsome.
He was?
Yes, he was. James, naomba niwe mwazi kwako na kila jambo. Miezi kadhaa iliyopita, Wayne, mume wa Amy, aligundua kwamba Baraka hakuwa damu yake. Jambo hili lilimuumiza na likazua mtafaruku mkubwa sana uliopelekea ndoa yao kuvunjika na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Amy baada ya kuachana na Wayne, Amy alianzisha madai ya kwamba alikuwa amerogwa na ndio maana migogoro kati yake na Wayne haikuisha. Mwishowe Amy aliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji ili aweze kumfahamu mbaya wake na pia kumfanya Wayne arudi tena kwake. Mganga alimfanyia madawa na siku iliyofuata alirejea mjini, lakini alikutana na taarifa mbaya. Mwanae Baraka alikuwa amefariki dunia ghafla usiku wakati yeye akiwa kwa mganga. Naomba niwe muwazi kwako Nabii James. Amy alimtoa kafara mwanae kwenye mizimu, alisema Sheila. Ndipo taratibu James alisimama na mara akajikuta ameishiwa nguvu. Alikaa chini James katika zulia. Alishiwa nguvu kabisa.
Sheila, That is not true.
That is a lie.
Mwanangu hawezi kufa. Mwanangu bado mzima,
akasema Nabii James. Alikuwa anaweweseka huku akiongea maneno ambayo Sheila hakuyafahamu. Macho yake yalikuwa yameloa machozi Nabii James.
Mwanangu Baraka. Oh, Amy, how could you do that? Amy.
Alilia sana Nabii James, alilia pale katika zuria kwa zaidi ya lisali moja. Alipoinua kichwa, macho yake yalikuwa yamevimba na kuwa mekundu kwa kulia.
Sheila, asante sana kwa taarifa hizi na kuwa mkweli kwangu. Naomba kwa sasa uondoke, nataka nibaki mwenyewe. I need to be alone. I want to cry alone. Kesho nakuomba uje saa 4 za asubuhi. Unipeleke mahali alipozikwa mwanangu Baraka. Nikalione kaburi lake,
alisema Nabii James huku machozi yakiendelea kumtoka. Sheila alitoka mule chumbani kwa James na moja kwa moja walinzi wakamrudisha mpaka nyumbani kwake kwa kutumia gari la hoteli. Aliumia moyoni baada ya kuikumbuka historia ile, hasa walipokwenda na Amy kwa mganga na akawafanyia jambo baya, lakini kwa upande mwingine alifurahi kwa sababu aliweza kumharibia kabisa Amy kwa James. Alimharibia kabisa. James, umeumia mno na niliyaona macho yako. Sijui utafanya nini ukionana na Amy. James amelia mpaka nimemwonea huruma. Sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumweleza ukweli James. Hii ni vita kati yangu mimi na Amy. Na katika vita unabidi utumie kila aina ya silaha ulionayo ili kumwangamiza adui yako. Nimetumia vyema silaha zangu. Yeye alianza Amy na mimi namaliza. Alimwaga ugali, mimi namwaga mboga, alisema Sheila akiwa amezimwaga fedha zile alizopewa na James kitandani. Akazishika noti zile nyingi asiamini macho yake. $20,000. James amefikia hatua hii ambayo anaweza akampatia mtu fedha zote hizi bila ya kumfanyia kazi yoyote. Lazima atakuwa na pesa nyingi sana James. Lazima atakuwa bilionea tu, aliwaza Sheila. Hata baada ya Sheila kuondoka, bado James aliendelea kukaa katika zuria huku akilia. Habari za kwamba Amy alimuua mwanaye kwa kumtoa kafara ilimsikitisha sana James. Aliumia sana.
Nilifurahi mno baada ya kusikia kwamba Amy alibahatika kuzaa. Lakini furaha yote imeyeyuka baada ya kusikia kwamba mwanangu alikufa kwa kutolewa kafara na mizimu. Amy, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini ulimuua mwanangu? Yaani umediriki kumuua mwanangu kwa ajili ya mwanaume? Uongo wote uliodanganya haukutosha, ukaamua kumuua mwanangu. Ninaona kama dunia yote imeniangukia na kuniadhibu. Amy, I will never forgive you for this. Amy, sitakusamehe hata kidogo. I swear in heaven and earth, I will never forgive you.
Alisema James kwa hasira huku mwili wake ukiwa unamtetemeka sana. Tukiachana na James, turudi kwa upande wangu. Nilikuwa nimekaa ile sehemu ambayo Chris aliniweka ili nitulie baada ya hasira nilizokuwa nazo kutulia.
Akanichukua na kunipeleka kwa wazazi wa Clara. Nilisalimiana nao, nikavuta kiti na kuketi. Chris akaanzisha mazungumzo. Wayne, kama nilivyokutaarifu awali kwamba hawa ndio wazazi wa Clara, alisema Chris. Wazee wangu, huyu ndiye Wayne ambaye alikuwa na Clara hadi dakika ambayo alipatwa na matatizo hayo. Baada ya Chris kufanya utambulisho ule, nilisimama na kuwapa tena mikono wazazi wale. Ninafurahi kuwafahamu wazee wangu. Karibuni sana Arusha na poleni pia kwa matatizo. Hata sisi tunafurahi kukuona pia kijana. Pole sana na matatizo Wayne, alisema baba yake na Clara. Nami nikamwambia asante baba, tumekwisha poa. Wayne, kama ulivyoelezwa na mwenzako kwamba sisi ndio wazazi wa Clara, na tumearifiwa leo asubuhi na mtu mmoja aliyoko katika ofisi yake kule Afrika ya Kusini kwamba amepatwa na ugonjwa huu wa ghafla. Kama wazazi tulishtuka sana na kujiuliza kwa nini hatukutaarifiwa mapema na watu ambao walikuwa karibu naye muda wote hadi tutaarifiwe na watu waliopo nje ya nchi. Tumejiuliza maswali mengi sana bila majibu, na ndio maana tumeona hatuwezi kulala leo hii hadi tuonane na wewe na utueleze kwa kina kwa nini mmefanya hivi. Je, mlisubiri hadi mwanangu afe aiage dunia ndipo mnipe taarifa? Alisema mzee yule ambaye alionekana kukabwa na donge kubwa kooni. Nilijua pale lazima kulikuwa kuna shughuli nzito, ikanilazimu nitumie kauli ya kiungwana zaidi. Kwanza nilikiri kosa. Ni kweli nilikosea kutokuwa taarifu wazazi wa Clara mapema kuhusiana na tatizo lililompata binti yao. Niliwaelezea kwamba sababu kuu iliyonifanya nishindwe kuwa taarifu mapema ni kutokana na kuchanganyikiwa kwa ugonjwa ule wa ghafla ambao sikuutegemea. Niliwapa sababu ambazo walikubaliana nazo na wakanipa ushauri ya kwamba siku zote linapotokea tatizo la namna hiyo kwa mtu yoyote, kuna ulazima wa kuwasiliana na ndugu wa karibu wa mgonjwa na kuwafahamisha mapema. Mzee yule alitaka kujua mahusiano yaliyopo kati yangu mimi na Clara. Nilimweleza kwa kifupi ya kwamba mimi na Clara tulikuwa tumekutana jijini Arusha na tukajikuta tukipendana na kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. Sikutaka kumficha mzee yule. Ndio maana nilitaka kushangaa kwa nini mwanangu Clara aliamua kuahirisha ghafla safari yake kurejea Afrika Kusini. Kumbe tayari alikuwa katika mahusiano eh? Alisema babake na Clara. Kikapita kimya cha muda, mama yake akauliza, yule mwanamke uliokuwa unagombana naye ni nani? Kiukweli nilishtuka sana kwa swali lile aliloniuliza mama yake Clara. Nilisikia aibu kubwa sana kwa wazazi wale kushuhudia kitendo cha aibu kilichotokea usiku ule. Ni aliyewahi kuwa mke wangu. Ulikuwa umeoa? Ndiyo, niliwahi kuwa na mke, lakini tuliachana. Alikuja kutafuta nini hapo hospitalini mida ile na kupelekea mkapigana? Swali hilo aliniuliza baba mkwe, nikajikuta nikikosa jibu la kumpa. Niliogopa kumweleza ukweli wa jambo alilolifanya Amy. We kijana, wakati mkigombana kuna pembe ilianguka kutoka kwenye mkoba yule mwanamke, niliona. Ilikuwa ile ni pembe ya nini? Aliuliza mama mkwe. Pembe? Nikashangaa. Sikuwa nimeiona pembe wakati nikimshushia kipigo Amy. Ndiyo, kulikuwa kuna pembe na kila mtu aliona.
Alisema mamake Clara. Nikamgeukia Chris. Ni kweli Wayne, katika mkoba wa Amy kulikuwa kuna pembe ya mnyama, lakini tayari nimekwisha iharibu na haina nguvu tena. My God. Nilishika kichwa changu kwa mshangao. Wayne, inaonyesha wazi kuna mambo yanaendelea hapa chini kwa chini. Sifahamu lengo lenu kwa mwanangu ni nini hasa. Inaonekana ugonjwa huu wa mwanangu sio ugonjwa wa kawaida. Kuna namna imefanyika hapa. Mambo niliyoshuhudia yamenipa uoga sana, alisema baba yake na Clara. Nilikuwa nimeinama nikitafakari na sikujua nimjibu nini mzee yule. Baada ya muda baba Clara akasema, Wayne pamoja na Chris, sipendi kuchukua muda wenu mwingi kwani mnatakiwa muende kupumzika. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa namna mlivyomshughulikia mwanangu Clara toka alipopatwa na matatizo haya. Mmefanya kazi kubwa sana na hata madaktari wa hapa wamewasifu kwa kufanya kila jitihada ili kumtibu Clara. Nimeambiwa na madaktari kwamba kulikuwa kuna mpango hata wa kumpeleka nje ya nchi kwa matibabu, lakini wakasema kwamba ugonjwa huu unatibika hapa hapa nchini. Niwashukuru sana kwa kila jitihada mlizozifanya kwa binti yangu. Pamoja na hayo, kuna maamuzi ambayo sisi kama wazazi tumeyachukua. Kwanza kabisa, kesho asubuhi tutaondoka na Clara. Tunakwenda naye jijini Dar es Salaam na kuanza taratibu za kumpeleka nje ya nchi kwa matibabu ya uhakika. Sisi ni watu wenye uwezo na tunataka mwanetu atibiwe katika hospitali bora zaidi nje ya nchi. Kwa hiyo kesho tutaondoka na Clara. Tayari tumekwisha andaa kila kitu kuhusiana na safari ya kesho. Jambo la pili ambalo najua ni ngumu sana lakini ni lazima tulifanye. Wayne, tunakuomba uachane kabisa na binti yetu Clara. Tumegundua kwamba wewe ndiye chanzo cha mtoto wetu kupatwa na matatizo haya yaliyompata. Hatujui mmekutana wapi na ni kwa kiasi gani mnapendana. Lakini ninachotaka nikuhakikishie ni kwamba sisi kama wazazi hatukubali uhusiano wa kimapenzi uliopo baina yako wewe na mtoto wetu. Kwa hiyo kaa mbali kabisa na mwanangu. Na si kwa wakati huu tu ambao anaumwa, bali katika maisha yake yote. Sitaki tena kusikia masuala ya mahusiano kati yako wewe na binti yangu Clara. Kwa hiyo kama unataka kuwa na mahusiano na mwanangu, usubiri hadi nitakapokuwa nimefariki. Lakini kama bado niko hai, sitaruhusu kamwe uwe na mahusiano na mwanangu. Naomba kijana usinielewe vibaya Wayne. Wewe ni kijana mzuri, mwenye moyo wa upendo, jasiri, makini, mwenye nidhamu, lakini hufai kuwa na mwanangu. Najua ni jambo ambalo hukulitegemea, ambalo linauma sana, lakini kuna nyakati katika maisha ni lazima ufanye maamuzi magumu. Na sisi kama wazazi tumefanya maamuzi hayo kwa faida yako wewe pamoja na mtoto wetu, alisema baba yake Clara. Nilihisi kama mwili wangu unaingiwa na kaubaridi kakufa ganzi hivi. Maneno yale aliyoyasema yule mzee yalikuwa ni mazito sana, ambayo katu sikuyategemea kuyasikia, na hasa katika wakati ule ambao nilihitaji sana faraja. Mzee, naomba usitamke hivyo, hasa katika wakati huu ambao Clara yuko katika matatizo. Mimi nampenda sana binti yako Clara kwa moyo wangu wote, na yeye analifahamu hilo. Clara ndo kila kitu kwangu mzee wangu. Tafadhali nakuomba sana usifanye hivyo baba, nilisema huku machozi yakinilengalenga. Niliumia sana kwa kauli ya yule mzee. Mama yake Clara alionekana kunionea huruma sana, lakini hakuwa na maamuzi. Wayne, tayari tumekwisha fanya maamuzi na hatuwezi kuyabadili tena. Kesho saa 4 asubuhi tunaondoka na Clara na kumsafirisha. Tutakupa nafasi ya kuonana na Clara kwa mara ya mwisho kabla ya kuondoka, kwani baada ya hapo hutomwona tena katika maisha yako. Kama utakuwa tayari kuja kuagana na Clara, basi ufike hospitalini kabla ya saa 4 za asubuhi, alisema babake Clara, kisha akainuka. Mke wake alitaka kusema jambo lakini akamzuia. Wakaaga na kukodi taxi kisha wakaondoka.
Kiukweli nilibaki nimeinama kwa zaidi ya robo saa nikiwaza. Kwa mara nyingine tena nilihisi kuadhibiwa na dunia. Nilisikia maumivu makali sana ndani ya moyo wangu, maumivu ambayo hayaelezeki. Ilikuwa ni zaidi ya maumivu. Niliumia sana. Wayne, it's time to go home, alisema Chris kwa sauti ndogo. Niliinua uso wangu ulikuwa umejaa machozi. Nikamwambia Chris, nimekosa nini mimi kiasi cha kuadhibiwa na dunia kiasi hiki? Kwa nini kila mara iwe mimi tu? Chris akaniambia, usijali Wayne, kila jambo hutokea kwa sababu maalum. Jitahidi kuvumilia na kumtegemea Bwana Mungu, ndiye atakayekushindia. Be strong Wayne. Nikamwambia Chris, naumia. Kwa nini yule mzee anifanyie hivi? Why? Why? Calm down Wayne. Una sababu ya kuumia sana bro. Kama Clara ndiye mwanamke ulioandikiwa uwe naye, basi siku moja utakuwa naye. Niamini mimi ninayokuambia. Mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote kile. Mapenzi yana uwezo wa kusambaratisha hata milima. If you really love Clara, one day you will be with her. Believe, believe, believe my man, believe my brother. Aliniambia Chris. Maneno yale yalinipa moyo sana. Nikainuka pale kitini na tukaelekea garini na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Chris. Mambo yote haya yanatokea kwa sababu ni Amy. Nilisema kauli hiyo tukiwa njiani kurejea nyumbani, mimi pamoja na Chris. Kusema ukweli Wayne, yule mwanamke mimi nashindwa kumuelewa. Ni kitu gani hasa anachokitafuta kwako? Unajua mimi nilishtuka sana baada ya kuiona ile pembe ikitoka katika mkoba wake. Kwa nini alikuja nayo ile pembe hospitalini? Chris, Amy amefikia hatua mbaya sana kwa sasa. Sitasahau mateso na maumivu yote aliyonisababishia. Na ni kwamba Chris, siku moja lazima Amy atalipa huu uovu. Atalipa uovu wake. Amesababisha mateso kwa watu wengi sana. Ameniumiza kwa mengi, lakini kwa hili la Clara alivuka mipaka. Na ndio maana nilipomwona nilipandwa na hasira. Nilimpa kipigo kikali mno. Kama usingetokea Chris, kama usingetokea kuja kuamulia, nahisi ningeweza hata kumuua kwa hasira nilizokuwa nazo. Pole sana Wayne. Vipi kuhusu kule Mombo mlikoenda na Sheila? Hatukufanikiwa kumpata yule mchawi mkubwa kabisa. Na kama tungemkuta basi ingekuwa mazake ama zangu. Ana bahati sana yule. Alafu Chris, unamfahamu mtu anaitwa James? James? Ndiyo James. Kuna akina James wengi hapa mjini ujue. Unamzungumzia James gani? Chris, unajua nikiwa garini wakati tukirejea toka Mombo, mimi na Sheila alipigwa simu na mtu mmoja anaitwa James. Na alimwomba waonane usiku wa leo. Kwa mujibu wa Sheila, James ndiye baba mzazi wa Baraka. Alikuwa nje ya nchi kimasomo na wakati anaondoka alimwacha Amy akiwa na mimba. Chris alivuta pumzi ndefu kwa taarifa ile niliyokuwa nimempa. Wayne, nakuomba ndugu yangu, mambo yote yanayohusiana na Amy achana nayo kwa sasa. Mweke Amy pembeni kabisa katika maisha yako na tukubaliane na mambo ambayo yako mbele yetu. Hilo unalosema ni jambo la kweli Chris. Baada ya mambo haya yote kutokea, nadhani wakati sasa wa kufanya maamuzi sahihi. Naam, nikasema na kukaa kimya. Bado maneno ya babake Clara yaliendelea kuutesa sana moyo wangu kila nilipoyakumbuka. Niliumia mno na maneno yale ambayo yaliashiria mwisho wangu na mwanamke niliyempenda kuliko wote. Nilimpenda sana Clara.
Sikutarajia kama mimi na Clara mwisho wetu ungekuwa hivi. Sikutarajia kabisa. Naam. Hatimaye kulipambazuka tena. Hii ni siku ambayo ninakwenda kumwaga Clara na sitomuona tena, kwani baba yake aliuvunja rasmi uhusiano wetu. Na aliweka wazi ya kwamba kama ninataka kuwa na mahusiano na mwanaye Clara, basi nisubiri hadi atakapokuwa amefariki dunia. Niliamka kama mgonjwa kwani sikuweza kupata usingizi usiku. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Niliwaza kuhusiana na mustakabali mzima maisha yangu, nilikotoka, nilipo na ninapokwenda. Nilijiona ni mtu mwenye mkosi mkubwa sana na laana. Majira ya saa 3 za asubuhi tuliondoka kuelekea hospitalini. Tayari wazazi wa Clara walikushafika pale hospitalini na taratibu za kumsafirisha Clara zilikuwa zinaendelea. Tulisalimiana na mama Clara alionekana kunionea huruma sana. Usijali mwanangu, kama we na Clara mnapendana, basi atakapopona mtakuwa pamoja tena. Usiache kumwombea mwenzio ili aweze kupona, sawa mwanangu? Alisema mama yake Clara baada ya mumewe kuondoka na daktari. Nashukuru sana mama. Naomba nikiri kwako mama kwamba Clara ndiye mwanamke ninayempenda sana hapa duniani. Na kuumwa kwake ni pigo kubwa sana kwangu na katika maisha yangu. Lakini hata hivyo sina budi kuyaheshimu maamuzi ya baba na nitakaa mbali na Clara. Ingawa bado nitaendelea kumuomba ili aweze kupona, nitamwombea. Pamoja na hayo mama, naomba msaada mdogo sana kutoka kwako. Msaada gani Waini? Nilitoa kadi yangu ya mawasiliano nikampatia yule mama. Mama, hizo ni namba zangu za simu. Ninaomba walau mara moja moja huwa unanipigia na kunifahamisha kuhusu maendeleo ya Clara. Utakuwa umenifanyia jambo kubwa sana mama katika maisha yangu. Usijali Waini, nitakuwa nawasiliana nawe na kukufahamisha kila kitu mwanangu, alisema mama yake Clara huku akiweka kadi ile katika pochi yake. Kabla Clara hajaondolewa wodini na kupelekwa uwanja wa ndege, nilipewa nafasi ya peke yangu ya kuonana naye kwa mara ya mwisho. Clara alikuwa ananitazama lakini hakuweza kusema chochote. Macho yangu yalikuwa yanatoa machozi. Niliona michirizi ya machozi machoni pake pia. Nilinama nikamkumbatia Clara wangu. Nililia sana kwani ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuonana naye. Nikamwambia Clara, toka ulipokuja katika maisha yangu umeweza kufanya yawe ni maisha yenye furaha kubwa sana. Nikamwambia Clara, mimi naweza kusema kwamba nimeishi maisha yangu yote katika kipindi hiki kifupi nilichokuwa nawe. Sijawahi kupata furaha na sitopata furaha tena katika maisha yangu kama niliyoipata nikiwa nawe. Siwezi kuzisahau zile nyakati nzuri za furaha tulizokuwa pamoja. Zitabaki ni kumbukumbu pekee kwangu. Ninakupenda Clara zaidi ninavyoweza kukuelezea. Japo babako hataki tena mimi na wewe tuendelee na uhusiano wetu, lakini sitoacha kukupenda Clara. Ninakupenda katika siku zote za maisha yangu, na sitakuwa na mwanamke mwingine katika maisha yangu zaidi yako. Ninakuombea upone haraka Clara. I love you. I love you. Nilisema maneno hayo kisha nikambusu. Sina hakika kama kilio kile alikisikia, lakini macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Nilitoa kitambaa nikamfuta na ndipo ghafla mlango ukafunguliwa. Wakaingia madaktari na kuniomba niwapishe. Nikatoka mle chumbani
huku nikifuta machozi. Kilikuwa ni kipindi kigumu mno kwangu. Sikuwahi kuumia kama nilivyoumia sasa. Chris alikuwa karibu yangu na akanipa moyo. Baada ya muda mfupi Clara akatolewa, akawa anasukumwa kwenye kitanda na kupakiwa katika gari la wagonjwa. Niliumia sana. Mtu ambaye siku chache zilizopita alikuwa akitembea kwa mwendo wa madaha, lakini leo hii hawezi kufanya lolote. Na yote haya ni kwa sababu ya Amy. Nilimlaani Amy kwa kila laana ninayoifahamu katika hii dunia. Nilimlaani. Clara alipakiwa katika gari la wagonjwa na safari ya kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ikaanza. Mimi na Chris tulipanda katika gari la Chris, na rafiki yangu mwingine mkubwa Beka alikuwa pamoja nasi. Sikuongea chochote njiani, nilikuwa na mawazo mengi sana namna maisha yangu yalivyokuwa na matatizo. Nilimwaza Amy na mambo yote alionitendea, sikuona adhabu gani nimpatie kwa maumivu alionisababishia. Nikaamua kumwachia Mungu mambo yote, yeye ndiye atakayenilipa. Tulifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Pale nikapewa tena nafasi nyingine ya mwisho ya kuonana na Clara. Nilinama na kumbusu mdomoni. Nikamwambia Clara, nakupenda Clara, na siku zote nitaendelea kukupenda. When you get better, I'll be here waiting for you.
Wayne, Wayne, Wayne. Nakushukuru sana kwa msaada wako mkubwa kwa mwanangu, na nitazidi kukuombea afya njema kila siku. Mungu akujalie afya na mwanamke mwingine utakayempenda kama ulivyompenda Clara.
Yalikuwa ni maneno ya kikauzo sana ya mzee babake Clara. Tukashikana mikono tukaagana. Sikuweza kumtamkia chochote mzee yule kwa sababu nilihisi fundo kubwa sana likinikaba kooni. Wayne, usikate tamaa mwanangu, sawa? Siku zote mtegemee Mungu naye atakusaidia katika kila jambo. Endelea kumwombea mwenzio, na Mungu akipenda siku moja mtaonana tena. Nitakuwa nakupigia simu mara kwa mara kila nitapopata nafasi ya kukupa taarifa za maendeleo ya Clara. Ubaki salama Wayne,
alisema mama yake Clara, ambaye macho yake yalionyesha kulengwa na machozi.
Wayne, let's go back home, alisema Chris, na sikutaka kuendelea kukaa pale uwanja wa ndege. Tukaingia garini na kurejea nyumbani kwa Chris. Nilikuwa kama mtu niliyechanganyikiwa akili. Sikujua nifanye nini kwa wakati huo, sikujua nifanye nini. Chris, kwa nini maisha yangu yamekuwa namna hii? Kwa nini ninakosa furaha? Nimemkosea nini Mungu kiasi cha kuniadhibu kiasi hiki? Nilimuuliza Chris maswali hayo tukiwa tumekaa sebuleni nyumbani kwake. Hiyo ni baada ya kutoka uwanja wa ndege kumsindikiza Clara. Wayne, unajua sisi sote katika hii dunia ni wakosefu na sote tunamkosea Mungu kila siku, lakini pamoja na makosa yote tunayomkosea, bado Mungu anazidi kutupenda na muda wote yuko tayari kutupokea pale tunapotambua makosa yetu na kutubu. Mungu hutupokea, anatukumbatia na anatutakasa na kutufanya sisi tuwe wapya. Tunawekwa katika kundi la kondoo walio safi. Wayne, Bwana Mungu hajatuacha katika vilio vyetu. Katika mahangaiko yetu Mwenyezi Mungu hajatuacha. Na anataka tumlilie yeye, tumkimbilie yeye pekee katika mahangaiko yetu. Wayne, ni wakati muda mwafaka sasa wa kufanya maamuzi katika maisha yako na kuitafuta amani ya moyo wako. Chris, unaongea kirahisi rahisi sana Chris. Sina hakika kama nitapata hiyo unayoita sijui amani ya moyo. Nimeumizwa sana Chris na moyo wangu. Moyo wangu umejaa hasira na visasi kwa Amy. Moyo wangu umejaa hasira Chris. Moyo wangu utakuwaje na amani?
Wakati kila ninapotafuta furaha ya maisha yangu anatokea mtu anaharibu. Siwezi kuwa na amani Chris. Never. Amani naitolea wapi bro? Naumia Chris. Naumia.
Waini, amani ya moyo inapatikana pale tu utakapomrudia Muumba wako. Mkubali Yesu sasa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtegemee yeye katika kila jambo, na nina hakika maisha yako yatakuwa na furaha. Achana na anasa na starehe za dunia hii, bali yatafute maisha ya mbinguni. Na kuhakikishia ndugu yangu, utakapompokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa na amani. Hautosumbuliwa kamwe na historia ya maisha ya nyuma. Mungu atakubariki, atakupa amani, atakupa mke mwema, atakupa familia, atakupa kila unachokihitaji. Tazama mimi nina amani ya moyo. Nimejifunza kusamehe, nimejifunza kumtolea Mungu mateso na maumivu yangu yote. Nina hakika hata wewe Waini, ukiwa ndani ya Kristo utajifunza kusamehe. Utawasamehe wale wote walikutendea vibaya.
Wewe Chris unaongea tu wewe. Chris unaongea tu bro, unaongea. Chris, wewe ungekuwa mahala pangu mimi, yani wewe ndio ungekuwa mimi. Wewe ungeweza kumsamehe mimi wewe kwa mambo alionitendea?
Waini, katika Zaburi maandiko yanasema, kama wewe Bwana yu mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhila kwa wote wa kuitao. Siku zote Mungu yuko tayari kumsamehe mtu yoyote atakayetubu dhambi zake. Kama Mungu yuko tayari kusamehe mtu yoyote, anatufundisha kwamba hata na sisi tu tayari kusamehe wenzetu katika zile dhambi kubwa walizotutendea. Kama Amy angetambua kosa lake na kuomba msamaha, ningemsamehe. Wayne, nakushauri kama ndugu yangu, msamehe Amy na uanze maisha yako mapya. Yaliyopita tabaki historia na utayafurahia mabadiliko. Utajifunza Biblia, utamfahamu Mungu na utampenda Mungu. Ni wakati wa kufanya mabadiliko.
Chris, maneno yako yana ukweli ndani yake. Ni kweli ninahitaji amani ya moyo. Nahitaji kuanza upya maisha yangu. Nahitaji kuisahau historia yangu ya huko nyuma. Niko tayari kwa hilo. Na niko tayari hata kuokoka na kuishi maisha mapya, lakini kabla ya kufanya hivyo kuna jambo ambalo nataka kulifanya.
Jambo? Jambo gani Loin?
Nataka kwenda mapumzikoni mbali na hapa. Nataka nikatulize akili yangu kwanza kabla ya kufanya maamuzi yoyote kuhusiana na maisha yangu yajayo. Ninafikiria kwenda Zanzibar. Nimewahi kwenda Zanzibar na Clara. Ni sehemu nzuri na nina hakika itanisaidia sana kuifanya akili yangu irudi katika hali ya kawaida.
Waini, hilo ni wazo zuri. Nina hakika endapo utachukua mapumziko hayo yatakusaidia sana katika kuifanya akili yako itulie na kuweza kufanya maamuzi yenye kufaa. Nakubaliana nawe moja kwa moja kuhusiana na swala hilo.
Asante sana Chris kwa kulitambua swala hili. Nitakaporejea tutaongea kwa undani zaidi kuhusu masuala ulioniambia, lakini kwa sasa sina jibu la moja kwa moja kuhusiana na masuala hayo. Kufanya maamuzi makubwa kama hayo kunahitaji utulivu mkubwa sana wa akili.
Hayo unayosema Waini ni kweli kabisa, lakini nitazidi kukuombea ili maisha yako yabadilike na Bwana atakwenda kufungua milango ya moyo wako na utakuwa mpya tena.
Chris aliendelea kunipa moyo na maneno ya faraja, japokuwa bado kichwa changu kilikuwa kizito kwa mawazo. Bado nilikuwa na mawazo. Naam. Majira ya saa 4:30 za asubuhi, Sheila na James wakawasili makaburini kama James alivyokuwa ameomba. Alitaka kuliona kaburi la mtoto wake Baraka. Wote walikuwa katika mavazi meusi. Sheila aliwaongoza James na walinzi wake wawili hadi katika kaburi la Baraka.
Hapa ndipo alipozikwa Baraka,
alisema Sheila. James alilitazama kaburi lile, machozi mengi yakamtoka. Alivua miwani na kujifuta machozi.
Mwanangu, ninasikitika sikupata nafasi ya kukuona na kukaa nawe japo kidogo. Umeondoka katika wakati ambao ninakuhitaji sana mwanangu. Nitakuenzi katika siku zote za maisha yangu mwanangu,
alisema James kwa sauti ndogo, alafu akachukua shada la maua kutoka kwa mmoja wa walinzi wake, akaliweka juu ya kaburi la mwanae, akabariki kaburi lile, kisha wakaondoka.
Sheila.
Abe.
Ninakushukuru sana kwa taarifa zote ulizonipa. Ninakushukuru kwa kunieleza ukweli kuhusu mwanamke ambaye nilizani nimeelekezwa kwake, kumbe nilikuwa nimepotea. Amy ni mwanamke mbaya sana. Jana usiku nilifanya maombi na nikaonyeshwa ubaya wake. Amy ni mwanamke katili sana. Katika maombi niliona ukatili aliomfanyia mwanangu Baraka. Ninaomba usimueleze Amy kitu chochote kuhusiana na wewe kuonana na mimi. Nitamuita na kuongea naye baadaye. Ninataka nimsalimie tu na siku ya kesho mimi naondoka. Sina hamu ya kuendelea kukaa tena hapa Tanzania kwa sababu kitu kilichonileta tayari nimekwisha kikosa,
alisema Nabii James wakiwa garini, alafu akaingiza mkono mfukoni na kutoa kitita cha noti.
Sheila, hii ni asante yangu yote kwa yale ulioniambia. Nisingeweza kufahamu chochote bila wewe. Nadhani pesa hizi kidogo zitakusaidia katika matatizo yako yote madogo madogo. Ninachoweza kukuhusia Sheila, jitahidi usiwe kama Amy. Jitahidi uishi maisha ya amani na upendo daima,
alisema James, alafu akamwambia dereva asimamishe gari.
Sheila, nadhani itakuwa vyema kama ukishuka hapa na ukachukua taksi. Mimi naelekea moja kwa moja hotelini, kwani sitaki mtu yote afahamu kuhusu uwepo wangu hapa Arusha. Ila nataka jioni ya leo nikutane na Amy,
alisema James, kisha akaagana na Sheila. Sheila akashuka akakodi taksi na kurejea kwake. Msikilizaji, James anataka kukutana na Amy. Je, nini kitatokea? Usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Iliyokusimulia naitwa ANKOJ_ pale Instagram.